Ebana, hapo chini ningependa nijue status yako ya mahusiano ipoje. Umeachika, unatafuta mpenzi au upo katika mahusiano this time? Basi hapo chini andika lolote, mimi nitapitia comment moja baada ya nyingine. Leo hii moja kwa moja kuna kitu ambacho Tanasha Donna amekifanya na watu wengi wanasema Tanasha sasa hivi kweli umetuacha njia panda. Unajua Tanasha Donna alipoachana na Diamond Platnumz 2018, no, ilikuwa ni 2020 pale, moja kwa moja Tanasha alisema kwamba kwa sasa hivi hawezi tena kuwa katika mahusiano ya kimapenzi, na hata akipata mwanaume basi huyu mwanaume atamchunguza vizuri kabisa aweze kumjua kwamba huyu mwanaume ana tabia gani na vitu kama hivyo. Unajua kipindi kile ambacho Tanasha ameingia katika mahusiano na Diamond Platnumz, pengine alikuwa anasikia tu tabia za Diamond Platnumz kwamba zipo hivi na hivi, lakini bado alikuwa hajamchunguza Diamond Platnumz ni mwanaume wa aina gani. Ndio maana hiyo ndio reason hata mahusiano yao hayakudumu kwa muda mrefu sana. Of course kama nakumbuka vizuri, mahusiano yao yalianza 2018 mwezi wa 8 pale, na moja kwa moja 2020 wakawa tayari wameachana. Ilikuwa ni miaka miwili tu mahusiano haya yalivyodumu. Lakini leo hii Tanasha Donna kuna kitu ambacho amekifanya na moja kwa moja ameweza kushare na sisi kupitia Instagram. Ameonyesha zawadi mbalimbali ambazo amepewa. Hapa kuna iPhone, kuna nguo za gharama kabisa, kuna viatu na vitu kama hivyo. Kuna baadhi ya zawadi hajazionyesha vizuri hapa kwa sababu zipo katika mfuko, lakini watu wengi wanahisi hapa kuna nguo au mkoba na vitu kama hivyo, na vyote hivi inaonekana ni vitu vya gharama sana. Hadi Tanasha ameposti, basi jua kabisa kwamba jambo hili ni la gharama sana. Lakini watu wengi wanahisi kwamba zawadi hizi Tanasha Donna amepewa kutoka kwa mpenzi wake, na mpenzi wake ni nani? Mimi na wewe bado hatujajua, lakini asilimia kubwa ya watu wengi wanahisi labda pengine Tanasha Donna anatoka na Diamond Platnumz kisirisiri. Hilo ndio jambo ambalo watu wengi wanahisi, kwa sababu mara nyingi sana sasa hivi Tanasha Donna baada ya muda mchache tu ya miezi 6, miezi 5 anakuja hapa Tanzania na anafikia hotelini pale, atakaa wiki moja, wiki mbili, na baada ya hapo atarudi Kenya na maisha yanaendelea. Na kuna baadhi ya watu wanahisi labda pengine Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz wanaweza wakawa katika mahusiano ya kimapenzi. Sasa hizi zawadi Tanasha Donna ameziposti, hizi zawadi zimetoka kwa mpenzi wake, lakini hatujajua mpenzi wake ni nani. Sasa Tanasha Donna yule ambaye alituahidi kwamba hatoingia katika mahusiano ya kimapenzi ndani ya miezi 6, miezi 5, ndani ya miaka 5, miaka 6, lakini sasa hivi ni zaidi ya miaka 4 tu tangu aachane na Diamond Platnumz, lakini Tanasha ndo hivyo yupo katika mahusiano na huyu mwanaume ambaye amempelekea hizi zawadi, na sisi wa Tanzania tunahitaji kufahamu kwamba huyu mwanaume ni nani. Hebu niambie wewe, mara yako ya mwisho ya kupokea zawadi kama hizi ilikuwa lini? Kwa sababu Tanasha ni vitu ambavyo amekuwa akiposti sana sasa hivi kwamba kuna zawadi ambazo anapokea. Kuna sometimes alipokea mkoba, lakini pia kuna muda mwingine alipokea perfume, na this time amepokea simu ya iPhone, lakini pia kuna vitu mbalimbali pale ambavyo ameviposti na ameandika asante sana. Hapo chini tukutane kwa pamoja na utaweza kuandika komenti yako kuhusiana na zawadi hizi hapa ambazo Tanasha Donna amepokea, lakini pia unahisi zawadi hizi zimetoka kwa nani? Tukutane hapo chini. Mtangazaji naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari na stori mbalimbali. Nikushukuru na nikutakie siku njema rafiki yangu.